Bana Kmziwanda, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa kabisa?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama.
Hongera sana na mchezo.
Tunafurahi tumepata ushindi mzuri, ushindi ambao kila mwana Msimbazi ametoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa amefurahi kweli kweli. Hii ndio Simba ambayo wana Msimbazi wanatamani kuiona kila siku, kwa sababu sisi mara zote hatujazoea masononeko, hatujazoea maumivu. Lakini inapotokea swala la maumivu basi inatupasa tufurahi wote. Lakini leo tumeiona ile Simba ambayo tunaitaka, kiungo punda katikati ambavyo anafanya, amefurahi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefurahi. Lakini pia kama unaona Mtibwa ameonewa, wewe jiulize timu yako haijawahi kufungwa goli 5. Kama imewahi kufungwa goli 5, kaa kwa kutulia. Yaani wanatamani kusema Mtibwa ni mbovu, lakini wakikumbuka na wao walishia kufungwa goli 5, basi wanakaa na kutulia. Kwa hiyo tumefurahi leo wana Msimbazi, tunarudi nyumbani tuko vizuri kabisa, hatuna pressure, tuna na magoli yote yamefungwa, yanaeleweka. Magoli yamefungwa, kuna goli lolote unaona mtu labda amedhulumishiwa na nini, kama jinsi ambavyo wenzetu wanafanya mpaka wanashindwa kushangilia ile wanaita nini unbeaten. Sasa hivi wamekuwa vibenteni, sio unbeaten tena, kwa sababu wameshindwa kushangilia kutokana na aibu ambazo zimewapata. Kwa hiyo binafsi yangu mimi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hongera kwa kila mtu ambaye amepambana kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba leo timu inaweza kupata ushindi na mashabiki tumefurahi kweli kweli.
Mchezo miwili iliyopita, mmoja ametoka sare dhidi ya Yanga, lakini mchezo unaofuata mkafungwa dhidi ya Azam. Pengine watu walitegemea kutokuona mashabiki wengi wakijitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini imekuwa sivyo, mashabiki wamekuja wengi. Kama shabiki kindakindaki wa Simba, siri iko wapi kutoka kwa mashabiki wa Simba?
Mimi nafikiri ukiona mwana Msimbazi yoyote anakuja yani hawezi kuja uwanjani kama timu imefungwa, si ndio? Yaani anataka tu ushindi. Unajua mashabiki tumetofautiana kidogo. Sisi watu wa Simba tayari tumeshavuka kwenye ushabiki wa matokeo. Na naamini kabisa hata rais wao wa timu nyingine alishazungumza kwamba mashabiki wao wengi ni mashabiki wa matokeo. Sisi tumeshavuka huko kuna mashabiki wa matokeo, tupo kuna mashabiki wa mpira. Mwana sio mashabiki wa matokeo wala mashabiki wa timu, wale ni mashabiki wa mpira. Leo tulikuwa nao na nilikaa nao. Kwa hiyo wale ni mashabiki wa mpira, sio mashabiki wa matokeo. Kuna mashabiki wa matokeo na mashabiki wa mpira. Sisi mashabiki wa Simba ni mashabiki wa mpira, ila wenzetu baadhi yao wachache kwenye 100%, 3% ndio mashabiki wa mpira. Ila wengi wao ni mashabiki wa matokeo. Sisi tumedraw, tumekuja tumefungwa, lakini still leo watu wamekuja uwanjani. Na naamini pia mechi ambayo inafuata watu watajazana tena uwanjani, kwa sababu sisi tumeshatoka kwenye ushabiki wa matokeo, ushabiki wa mchezaji, tupo kwenye ushabiki wa mpira, tupo kwa ajili ya kuisupport timu. Umenielewa? Na mshabiki yoyote wa mpira linapotokea tatizo atazungumza kimpira. Umenielewa? Lakini mshabiki wa timu hata kwenye ubaya, unaona timu kuna sehemu inazingua, bado utaendelea kusifia. Mimi ni miongoni mwa mtu ambaye nitazungumza ambapo natakiwa kuzungumza kama shabiki. Nitazungumza ambapo natakiwa kusema kama naona kuna sehemu leo tumekosea. Umenielewa? Mechi iliyopita tulikosea na ndio maana tukaadhibiwa, lakini sio usimame uanze kutetea kila kitu. No, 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 no. Kuna wakati unaona kabisa hapana, haikupaswa kuwa hivi, hata kama sisi sio makocha, lakini tunautazama mpira, na ndio maana waungwana wakasema mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi, unatazamwa hadharani, kwa kila mtu anaona. So binafsi yangu mimi, wana Msimbazi, mashabiki wa Simba ndio mashabiki namba 1. Ukiangalia sisi, yani sisi ndio mashabiki ambao kwanza mnatukosea sana mnavyotufananisha na mashabiki wengine. Sisi ndio mashabiki ambao tunaweza kuajiliwa kwenye taasisi tofauti tofauti tukaaminiwa. Umenielewa?
Na bado mnaendelea kushabikia Simba?
Of course, yani mimi kuwa Simba ni kitu ambacho mimi ni Simba. Hata taasisi yangu ambayo naifanyia kazi najua, kwani si imenikuta mimi nikiwa ni shabiki wa Simba. Tunaendelea kuenjoy, umeona? Lakini pia unaweza kuona mimi ni moja kati ya mwajiriwa wa taasisi, labda nafanya kazi Fountain Gate kama msemaji, umenielewa? Lakini kuna watu kibao, kwa mfano Bigi wa Simba ni ambassador wa betting, lakini Yagi Simba ni ambassador wa betting. Hao wote ni mashabiki wa Simba ambao tunaweza kuaminiwa na taasisi tukaweza kufanya kazi. Nitafutie shabiki wa Yanga ambaye amepewa hata ule udhamini wa kutangaza hata jezi zao. Hakuna. Umenielewa? Kwa hiyo mnavyotufananisha sisi na mashabiki wengine, mashabiki utaputapu, mashabiki hohihahe, mnatukosea heshima na hatupendi. Yaani sisi kama mashabiki wa Simba hatupendi. Sisi tuna daraja letu. Wao tayari wameshajiandalia daraja lao, furaha yao ni kuifunga Simba na kuendelea kufurahi. Sisi furaha yetu mwana Msimbazi, hata leo tumefunga goli 5, sio kama tumefurahi vile, no, ni jambo la kawaida na tushafanya hivyo kwenye timu kibao, wakiwemo na wao, tushawafunga 5, tushawafunga 6, umenielewa? Kiu ya mashabiki wa Simba ni kuiona Simba inaenda nusu finali klabu bingwa. Umenielewa? Kiu ya mashabiki wa Simba sio kuiona Simba inacheza makundi, sio kuiona Simba inacheza robo finali. Hayo ndio malengo yetu, na naamini kila mtu amejichagulia furaha yake.
Sisi mashabiki wa Simba, furaha yetu tuliojichagulia ni kuhakikisha kwamba sisi timu yetu inaingia makundi, inaingia nusu finali klabu bingwa. Umeelewa? Lakini mashabiki wengine furaha yao ni kuhakikisha kwamba wao wanaifunga Simba. Huo ndio utofauti baina ya sisi na wao. Yaani ndio maana nasema siku zote sisi na wao ni mbingu na ardhi. Hatuwezi kufanana, hatuwezi kulingana. Mnatukosea heshima mnapoforce kutufananisha nao. Hatupendi, tunachukizwa. Kwa hiyo binafsi yangu mimi, mnapozungumza kuhusiana na mashabiki wa Simba, ni mashabiki ambao kwanza tumeshatoka kwa ushabiki hohihahe. Ndio mashabiki, sisi ndio mashabiki pekee maarufu. Wao ni watu tu wa kawaida, sisi ndio mashabiki maarufu. Na ndio mashabiki ambao tunaongoza kwa followers wengi. Ukianza kwangu, ukienda kwa Agi, ukienda kwa Siko, ukienda kwa mshabiki yoyote wa Simba, wale maarufu, wote tunaongoza kwa followers. Umenielewa?
Tumeona, naamini mnamwamini sana, mnamuimba sana Chama, mnamuimba Chama. Lakini tumeona leo kulikuwepo na kitu taswira nyingine ambayo imekuja baada ya kumuona kiungo Mzamiru Yassin kuja na ushindi, kwa sababu tuliona Chama mmemuimba lakini umepoteza mechi kadhaa na amekuja Mzamiru Yassin na hatimaye amepata matokeo. Wewe unamtazamiaje kama shabiki Mzamiru Yassin?
Mzamiru Yassin ni moja kati ya mchezaji ambaye haimbwi sana na kazi kubwa sana sana sana. Unajua kuna wakati unaweza usiimbwe sana lakini kazi yako ikaonyesha umaridadi wako na kile kitu ambacho unakifanya. Binafsi yangu kwangu ni mchezaji mzuri. Kuna wakati wachezaji pia wanakosea. Kuna wakati mchezaji anaamka hayuko kwenye mood ya kufanya kitu fulani. Umenielewa? Ukimzungumzia Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye ana klasi ya peke yake. Umenielewa? Ni mchezaji ambaye usimfananishe na mchezaji yoyote. Ile ndo namba 10 pekee ambayo iko kwenye nchi hii ya Tanzania. Chukua namba 10 zote ambazo unaziona zinacheza kwenye vilabu tofauti tofauti Tanzania, alafu zilinganishe namba 10 za timu zote Tanzania, ndio Chama mmoja. Si umenielewa? Kwa hiyo ukimzungumzia kiungo Punda anafanya kazi kubwa, yani yule ni tibua tibua. Alafu pale sasa leo amekosekana Pilato mwenyewe, Puntini mwenyewe pale katikati, bado majeraha yanamsumbua. Lakini nikimzungumzia Mzamiru Yassin ni moja kati ya mchezaji mzuri, na niseme ni moja kati ya mchezaji ambaye mara chache anakuwaga na makosa, na hakuna mchezaji ambaye hajawahi kukosea. Alikosea Israel Patrick Mwenda tukatoa draw na KMC, lakini alienda kutupa ushindi kwenye mechi ya kimataifa. So kila mchezaji anakosea na kila mchezaji ana uzuri wake. Kwa hiyo binafsi yangu mimi bado nitaendelea kumweka kwenye mchezaji mzuri. Kama mimi binadamu, kama mimi shabiki wa kawaida nakosea, mchezaji ni nani? Tukumbuke tu ni wachezaji, lakini pia ni binadamu, wana maisha yao nje ya uchezaji. Si umenielewa? Kwa hiyo binafsi yangu bado nitaendelea kumsupport, bado namuamini, naamini moja kati ya ubora wake. Na sasa hivi tunasema Mzamiru Yassin anamelemeta, anawakawaka, anafanya vitu vikubwa ambavyo inawezekana namna ya Juma Mgunda. Ogopa sana Mtanzania akifundishwa na Mtanzania mwenzie, ogopa sana. Kwa hiyo pia ukimzungumzia Mzamiru Yassin, lakini pia mtaje mwalimu Juma Mgunda, Guardiola mnene. Kwa hiyo unaweza ukamzungumzia pia kwa namna moja ama nyingine. Leo hii kaba. Leo hii Okra anaweza kupoteza mpira na akakaba na akasawazisha makosa yake. Mzamiru Yassin anawaka, lakini sio kuwaka tu, msifie pia na mwalimu ambaye anamfundisha Mzamiru Yassin. Kwa hiyo binafsi yangu ni mchezaji mzuri na anafanya vizuri. Hongera kwake, leo amepata goal na ameassist pia leo.
Simba ambayo ilikuwa kipindi cha nyuma msimu uliopita ilishindwa kuweza kufunga magoli mengi kuanzia idadi ya magoli 5.
Yeah.
Leo mmeanza kufunga dhidi ya Mtibwa Sugar. Tutegemee Simba ile akina Emmanuel Arnold Okwi, akina John Raphael Bocco wa moto kweli kweli, mnafunga watu goli 8, mnafunga watu goli 7.
Kila kitu kitakaa sawa. Naamini hizi ni rasha rasha tu, ni mwanzo ndio kwanza tuna mzunguko wa 8, wengine wana mzunguko wa 9, wengine wa 10, lakini bado ligi ni mbichi. Kwa hiyo naamini sisi hatuna papara sana. Yani tumempiga mtani, tumempiga Mtibwa 5, lakini pia haturingi vile vile. Kwa hiyo kila ambacho kinaendelea kufanyika kitaendelea kufanyika kwa Msimbazi na kushinda nyingi nyingi. Hii iliyoanza leo tulikuwa tuna testi mitambo tu kwamba je, tunaweza tukampiga mtu goli 8, na leo Mtibwa alikuwa anakufa hata goli 7, lakini kwa sababu ya zile kadi nyekundu tukasema hapana. Hawa ndugu zetu walima miwa wenzetu, wanalima miwa, wanatutengenezea sukari ambao asubuhi sisi tunapata kifungua kinywa ambacho kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa msemaji wetu, msemaji wa CAF Ahmed amesema wana Msimbazi kesho chai utakapokwenda kunywa kwa mama ntilie hotelini ni bure. Ruksa, yani bure. Agiza na kitafunio chochote ambacho kinatumia sukari, yani kinatengenezwa kwa kutumia sukari, kama ni andazi, kama ni nini, ni bure, free bot. Yeah.
Salamu kwa timu ambazo zinafuata kucheza na Simba. Baada ya mchezo huu nafikiri mnakwenda kucheza mchezo mkoani. Salamu zao nini unawaambia timu ambayo mnakwenda kucheza nayo?
Mimi naona waje kwa kutulia kama ambavyo wasikurupuke kama Mtibwa, wasikurupuke na wasidanganywe na matokeo ya Azam. Waje kwa heshima kubwa, wajue wanakuja kucheza na mtu ambaye mpaka sasa hivi ninavyozungumza yuko hatua ya makundi klabu bingwa. Kwa hiyo waje kwa heshima na nidhamu zote, lakini sisi tutaendelea kutoa dozi tu, iwe ardhini iwe angani, tutakupiga tu, iwe kwa Mkapa iwe mkoani, tutakupiga tu. Sisi tunachohitaji ni alama tatu, popote pale tunagawa dozi. Kwa hiyo mechi ambayo inafuata ni tunakwenda mkoani, lakini bado tunahitaji pia alama tatu. Kwa hiyo huyu ambaye tunakwenda kucheza naye ajipange, bila shaka ni Singida Big Stars of course.
Singida.
Kwa hiyo ajipange, ajue kwamba anakuja kucheza na mnyama. Hivyo asiogope sana, ujue sometimes hivi vitisho maneno tunawatolea, mtu anaweza akagoma kuingia uwanjani au ikaa vurugu mechi ikaahirishwa na nini. Kwa hiyo tusiwatishe sana, waambieni waje uwanjani. Simba sisi hatuna mbambamba, tunanyoosha tu maelezo. Unapigwa kwa kila, yaani wewe utafungwa kwa vile ambavyo unastahili kufungwa. Kama unastahili kufungwa goli 5 utafungwa 4 uwanjani.
Singida ana wachezaji ambao pengine wameshacheza katika ligi mbalimbali, lakini pia wameshapita katika timu mbalimbali kubwa. Vipi, anaweza akachezea ngumi ndoige ama vipi?
Leo tumemcharaza, leo hatujampiga Mtibwa Sugar, tumemcharaza. Kule ni kucharaza, umenielewa? Sasa inategemea, unajua kuna aina nyingi sana za kumwadhibu mtu. Kuna kumcharaza, kuna kumpiga kama ngoma, kumpiga kama dufu, kumvuna kama zabibu. Yani kuna aina nyingi za kumwadhibu mtu. Kwa hiyo kuhusiana na ngumi ndoige kuwapata Singida Big Stars, tunaangalia wale kwa sababu wanategemea sana wale wa Brazil wao. Sasa tukiwa